HEAVENLY BREATH TV.
Shida najikuta katika dhambi, and when God is calling us to reason together with him, we are not ready. Bwana asifiwe sana. Tuko tayari kulaumiana, lakini hatuko tayari kusolve the issue, kutengeneza haya mambo kwa Mungu, kutengeneza mambo na Mungu. Kwa maana Mungu alikuja na upole, hakuja na upanga kwanza kuuliza Adam, ati wewe sasa nitakuua kwa nini? In most cases hata ukiangalia vile Wakristo wengi wanaenda kuhubiri injili, wanaenda kuhubiri injili na judgment tayari ndio wana expose. They don't preach the evangelist gospel with the love commodity. Ile kitu wanaenda nayo mbele ni hukumu. Bwana asifiwe sana. Unaenda kurusha hukumu kwanza. And if you go like that, ni very good, ni very hard ku win soul. Because hata Mungu mwenyewe wakati alikuja ku evangelize kwa Adam, alikuja na upole na unyenyekevu. Alikuja kumuuliza, ulikula tunda ambalo, kwa sababu Mungu alikuwa amejua amekula, lakini alikuja kumfanya nini? Kumuuliza. Akamuuliza. Kuna kitu ambacho Mungu alikuwa anatafuta. Mungu hakuwa, ni kweli alikuja na hukumu na alikuja na masi, lakini kuna kitu ambacho alikuwa anataka watengeneze kwanza. Kienda kuweka crusade, muende ubiri kwa kilabu, ambia watu mtakufa, mtaenda jehanamu, wewe mtachomwa, mtaibishwa. Mtu wewe ataona ya kwamba wewe umeenda na injili ya judgment. Bwana asifiwe sana. Sasa wale watu wanapaswa kuhubiri, kuambiwa hivyo ni nyinyi ambao mmeshajua ukweli na mtake kufua. Bwana asifiwe sana. Pendo, ukienda kuvua samaki lazima ujifunze, huwezi ekelea mawe kwa ndoano. Huwezi ekelea mawe kwa ndoano. Kama uende uvue samaki na panga, itakungojea hapo. Utaona huyu anataka kuniua. Bwana asifiwe sana. That is the gospel that John the Baptist aliapproach nayo Herode. Kamwambia umefanya dhambi kulala na Herodia mke wa ndugu yako. He lacked wisdom. He lacked wisdom to balance his gospel. Unaweza kuwa unapeleka gospel, lakini ile design unaenda nayo hiyo gospel ni kweli ni true ambayo unasema, lakini ile design unaenda nayo inaweza sababisha usilete mazao katika hiyo your ministry. Nini kilifanyika baada ya John the Baptist kumapproach mfalme kwa njia kama hiyo? Aliamrisha akatwe kichwa. Alitengeneza uadui kati yake na injili ambayo inasababisha utengeneze uadui. Sometimes iangalie vizuri. Ni kweli injili unaweza tengeneza uadui, lakini maintain your balance the gospel, enda na njia ya Kristo. Bwana asifiwe sana. Si mimi juzi nilikuwa nafananisha huyu John the Baptist na Nathan. Wakati Daudi alilala na Uria na mke wa Uria Bathsheba, Nathan the prophet aliletewa vision, akaende akamuonye the king David. And the prophet was very wise. Nathan alikuwa mwerevu sana. Alienda in parable. Akamwambia kuna mtu ambaye ni tajiri sana na ako na kondoo wengi, na kuna mtu ambaye ni maskini na ako na kondoo moja na ameng'ang'ana sana kumlisha huyo kondoo, na huyo kondoo amenawiri. Sasa huyu tajiri amekuwa na wageni, na instead ya kuchinja kondoo wake mmoja, akaenda kwa maskini akamnyang'anya yule kondoo mmoja akamchinja. You can see the wisdom of that man. Hakuenda kumwambia tu umelala na bibi ya Uria, ujifunze, ujitayarishe kukufa, Mungu atakuua. No. Wisdom. Daudi akakasirika. Akaachilia hukumu mwenyewe kwa mtu kama huyo. Akasema mtu kama unataka auliwe haraka. Pasipo kujua ni yeye. Ndio Nathan akamwambia wewe umelala na mke wa Uria. Na Mungu amekuaminia ufalme wote na wake za bwana zako wote, lakini ameona umefanya dhambi. Kwa nini umelala na mke wa Uria? Daudi akaanguka miguuni pa Bwana akasema, Bwana nimekutenda dhambi, unasamehe. The king.
Kwa nini watu wa leo hawawezi approach kings? Because they don't have wisdom of how to approach the kings. They don't have godly wisdom. Huwezi mnyoshea mfalme kidole hata kama amefanya nini. Seek wisdom first. Bwana Yesu asifiwe sana. Tafuta wisdom how to approach the king. So Nathan akamshinda John the Baptist na hiyo wisdom. John the Baptist akakatwa kichwa. Nathan mfalme akasikia maonyo na akarekebika na akafanya nini? Akatubu makosa yake. The love of God is unconditional. Upendo wa Mungu, Mungu haangalii ama angalia ati jamii yenu, ati kuna watu matajiri sana, ati kuna watu wanajua kuomba ama kulipa dhabihu ama kufanya nini. Mungu anakupenda tu vile ulivyo. Alikupenda tu vile ulivyo na akakufia msalabani. Bwana asifiwe sana. The love of God is unconditional na inapita. Inapita mpendwa, inapita hata mahali pagumu, ilipita katika mahali pagumu, in the rocky areas, ili ya kwamba iaccess ifikie mwanadamu. Licha ya kwamba ulikuwa umeumbwa na roho ngumu namna gani, ulikuwa na characters zinakaa namna gani, but God just loved you. So hakuna mtu anaweza boast aseme ati mimi Mungu alinipenda ati kwa sababu nilikuwa najua kitu fulani kuliko ingine. No, Mungu alikupenda bure. Bwana asifiwe sana. Mungu alikupenda bure, na kwa sababu alikupenda bure, lazima uembrace hiyo love na utembee katika hiyo upendo na uelewe kwamba Mungu anakupenda. Na nataka nikwambie, if you don't know that God loves you, his love cannot work on your behalf. Upendo wake huwezi fanya kazi kwako usipoelewa ya kwamba, usipokuwa na hiyo ufahamu, knowledge ya kwamba Mungu ananipenda, utaendelea kuteseka kama Mungu anakupenda. Na shida sio ya Mungu, shida ni yako, kwa sababu haujui kama Mungu anakupenda. Tukiendelea utakuja kujua hivyo. Tusome Ephesians, Waefeso sura ya 3 mstari wa 17. Ephesians 3:17. And this I say that the covenant that was confirmed before of God. Sorry. Ephesians 3:17. That Christ may dwell in you, in your hearts by faith, that you being rooted and grounded in love. Ati Kristo akae ndani mwenu kwa imani, mkiwa rooted ni kwa ya kwamba ndani yenu kuna mzizi ya upendo. Bwana asifiwe sana. Ana command the same love ambaye alitupenda, hata sisi tufanye nini? Tukue na hiyo upendo. Tunasoma Ephesians 3 kuanzia 17, ya kwamba Kristo akae mioyoni mwenu kwa imani, mkiwa na shina na msingi katika upendo, mkiwa na shina na msingi katika upendo, ili mpate kufahamu pamoja na watakatifu wote jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, that may be able to comprehend with all saint what is the breadth and the length and the depth and the height. Nasikia? Muweze kujua jinsi ulivyo, mpate kufahamu pamoja na watu wakatifu wa jinsi ulivyo upana na urefu na kimo na kina, na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu, kwa jinsi ulivyo mwingi. Bwana asifiwe sana. Kujua upendo wa Kristo, yaani upitao ufahamu, jinsi ulivyo mwingi. At you cannot, with all your imagination, with all your thinking, with all your understanding, you cannot understand the depth of the love of God. Hauwezi ukaelewa uzito wa upendo wa Mungu kwako wewe. Bwana asifiwe sana. Hauwezi ukaelewa uzito, the weight of love of God upon your life. Ati vile huwa unajichocha ati sijui unajua mathematics sana, lakini ikifika kwa upendo wa Mungu hapo Uko blank, uko blunt, uko green. Vile unajichocha tunajua mahesabu za kuunganisha kufanya biashara. Ikifika upande wa upendo wa Mungu, ati vile upendo wa Mungu ni mwingi, hapo haujui chochote. Bwana asifiwe sana. Unajua tulisema kuna knowledge ambayo inaitwa gnostical knowledge, ni beyond information, yani ni zaidi ya vile umeambiwa ati Mungu anakupenda. Kuna vile naweza jua Mungu ananipenda hata nikiambiwa report gani mimi haiwezi nistua. As a believer, kuna vile unaweza jua at least unasikia hauwezi jua upendo yote ya Mungu vile umefika, lakini kuna vile level fulani ambayo naweza elewa ati Mungu ananipenda mpaka hata nikiambiwa na daktari report fulani ninakataa kuamini hiyo ripoti. Hata inakataa nafasi ya kuingia katika akili zangu, inakosa nafasi, kwa maana upendo wa Mungu kwangu umesha occupy kila kitu. Kama niweza kuambiwa negative report, Bwana asifiwe sana, inakataa kuingia, nakataa, yani nakataa nafasi katika imani yangu, kwa sababu najua upendo wa Mungu jinsi ulivyo mkubwa kwangu. God cannot allow such thing to happen to me. Bwana Yesu asifiwe sana. Ati vile unafahamu mambo mengi ya dunia, ati upendo wa Mungu huwezi ifahamu kiwango chake imefika wapi. Bwana asifiwe sana. Unajua vile mtu anafikiria ndio vile yako, vile mtu anaamini. Nimekwambia imani iko in levels. Kuna vile unaweza amini huwezi ishi maisha fulani na ianze kumanifest. Haleluya. Kuna vile unaweza amini ya kwamba unataka kufanya mambo fulani na uamini kabisa kulingana na neno la Mungu na ianze kumanifest. Because imani yako level yake ndio ina command result. Imani yako haiwezi command results yenye haijafikia. Huwezi ukafufua mfu kama huja develop faith ambayo inafikianga hiyo level. Bwana asifiwe sana. Huwezi ukaponya mtu ako na kansa kama imani yako haija generate mpaka hiyo level, mpendwa. Huwezi ukatembea katika upendo wa Mungu kwako kama imani yako haijafika hicho kiwango ya kwamba Mungu ananipenda kiwango fulani. Unaweza kuwa umeokoka, unasema unaenda mbinguni, lakini haujai jua upendo wa Mungu kwako umefikia wapi. So hiyo upendo haita manifest kwa maisha yako. Watu wengine wakifutwa kazi pia unafutiwa hapo. Lakini kama ungeelewa kiwango cha upendo wa Mungu kwako hapo, haungefutwa kazi. Ungesema God cannot allow this to me because he loved me so much. Hawezi akaruhusu ikafanyika kwangu. Watafute mtu mwingine wa kufuta, lakini mimi hapa siendi. Hata kama jina yako imeshawekwa X. Unasema Mungu, najua upendo wako kwangu vile umenipenda mpaka ukatoa mwanao wa pekee. Upendo wako kwangu ni mwingi sana. This one cannot happen to me. Because unakubaliana na ile upendo. Bwana asifiwe sana. Unajua naweza kuwa nakuongelesha na umeziba masikio. Sasa nikiongea, nikiongea, nikiongea nifikiri umepata hiyo ripoti. Kienda kumbe hakuna kitu umepokea. So wakati Mungu ana communicate his love, it is your responsibility ufungue masikio yako ya ndani usikie hiyo love na ukubaliane nayo. Ukishakubaliana nayo itaanza kumanifest vile amesema. Lakini ukikataa kukubaliana na hiyo love, itabakia tu habari ya kusikia kwamba Mungu ananipenda. Bwana asifiwe sana. Na kujua upendo wake Kristo upitao ufahamu kwa jinsi ulivyo mwingi. Unasikia? Ati huo upendo unapita ufahamu kwa sababu ya wingi wake, mpate kutimilika kwa utimilifu wote wa Mungu. And to know the love of Christ which passeth knowledge, that you might be filled with all the fullness of God. Ukishajua upendo wa Mungu kwako, unaanza kubeba more God, more God, the fullness of God inaanza kuingia ndani yako. Because if you don't know God, kujua upendo wa Mungu kwako ndio pia njia inafungulia Mungu kupata nafasi nyingi kuingia kwako. Bwana asifiwe sana. Yaani kubeba Mungu mwingi ya kwamba yale mambo namwaminia anaanza kumanifest. Sasa mimi kulingana vile Mungu ananipenda, watoto wangu hawezi kosa school fees. Na Mungu atajidhihirisha. Kama hukuwa naamini hivyo hangejidhihirisha. Lakini kulingana vile upendo Mungu amenipenda, ninaamini ya kwamba nyumba yangu haiwezi fungwa.
Hata ikifika tarehe 15, agent anaweka makufuli kwa milango ingine, lakini yako anapita. Because wewe unajua upendo wa Mungu kwako, hawezi akaruhusu kitu kama ikakufanyikia. Na Mungu anasababisha mahali pesa inapatikana. His love commands. Bwana asifiwe sana. Naongea kwa maana Wakristo wengi wameishi maisha wakaona ni kama Mungu aliwasahau. Mungu hawezi kusahau. Anasema amekuandika katika kiganja cha mikono yake. Nani anatembeanga anaacha mikono yake kwa nyumba? Unaenda kazi unaacha mikono yako kwa nyumba. Hata ukifanya kazi unafanya na mikono. So mara mingi kitu inapita kwa macho yako ni nini? Mikono yako. Si ni kweli? Na anasema ati yeye amekuweka hapa. So anakusahau aje na uko hapa? His love has commanded him kukuweka katika viganja za mikono yake. Anasema ati wewe ni kama mboni ya jicho lake. Nataka nikuonyeshe your position in Christ. Na watu wanasema ati wamesahaulika, ni kama sasa Mungu alisahau na mambo yako. Mboni ya jicho lake. Kuna kitu kingine kwa mwili wako ambao unachunga zaidi kuliko macho yako. Bwana asifiwe sana. Macho yako yako sensitive. Hata kainzi kakataka kutokelezea yameshafunga. Maana ina protect mboni. That's how God is protecting you. And that's how God loves us. Kama kanisa la Jogoo Road, kuna vitu Mungu hawezi akaruhusu zikatufanyikia. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali Mungu hawezi akaruhusu tukafika because of just his love. Kwa sababu tu ya upendo wake. Tutasoma through Romans 8:24 to 39. Tunaenda haraka. Kwa maana tuliokolewa kwa daraja. Romans 8:24. For we are saved by hope, but hope that is seen is not hope. Ya kwamba tumeokolewa kwa matarajio, na matarajio ambayo hayaonekani sio matarajio. For what a man sees, why doth he yet hope for? Kwa maana kile kitu ambacho mtu anaona tena anatarajia nini? 25 nasema, bali tukitarajia kitu tusichokiona, twakingojea kwa saburi. But if we hope for that we see not, then we wait with patience for it. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo. Lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Lakini kwa sababu hatujui kuomba, Roho Mtakatifu amechukua position ya kuintercede kwa sababu yetu. Maana he knows the will of God. Likewise the Spirit also helpeth our infirmities, because God knows that we have infirmities. Anajua tuko na weakness. Ilibidi amtume Roho Mtakatifu asimame in the gap hata kutuombea. Hata hiyo kuomba huwa unaomba, sio wewe ambaye unaomba, ni Roho Mtakatifu anafanya nini? Anasimama in the gap kukuombea, kwa sababu Mungu anajua kwamba sisi wenyewe hakuna kitu tunajiwezea. Anajua we are so weak that even prayers we cannot make it by ourselves. So akatuma Holy Spirit to stand in the gap, kuintercede on our behalf. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu sisi hatujui kile ambacho tunapaswa kuomba. For we know not what we should pray for as we ought. Kwa sababu hatujui vile tunaweza kuomba ama kile kitu tunapaswa kuomba, but the Spirit itself maketh intercession for us with groaning which cannot be uttered. Kwa maana Roho Mtakatifu anatuombea kwa kuugua kusikoweza kusemezeka. Verse 27 inasema ya kwamba, inasema, and he has searched the hearts, and he that searcheth the hearts knoweth what is the mind of the Spirit, because he maketh intercession for the saints according to the will of God. Maana yeye ambaye anaichunguza mioyo anajua akili ya Roho, anajua akili ya Mungu. So nasi twajua ya kuwa katika mambo yote Mungu hufanya kazi pamoja na wale wampendao. Nataka turudi verse 7, verse 27. Na yeye aichunguzaye mioyo aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana asifiwe sana.
Because the Holy Spirit knows the mind of God, you need him to help you to pray. Because Mungu alijua ya kwamba wewe haujui Mungu anataka uombe juu ya nini. So akakupatia Roho Mtakatifu ambaye anajua the mind of God, anajua akili ya Mungu, kile kitu Mungu anataka uombe. Ndio akakuaminia Roho Mtakatifu ili Roho yeye akusaidie kuomba kulingana na akili ya Mungu. And if you pray according to the mind of God, your prayers cannot be hindered. Ukiomba kulingana na akili ya Mungu vile Mungu anataka, maombi yako haiwezi yakazuiliwa. Bwana asifiwe sana. Ndio maana ukijua Mungu anakupenda na amekutumia Roho Mtakatifu, unaomba Roho Mtakatifu akusaidie katika maombi yako, maana ako pale kama intercessor. Praise the name of the Lord. Na verse 28 ndio inasema ya kwamba and we know that all things work together for good to them that love God, to them who are called according to his purpose. Na tunajua mambo yote yanatendeka kwa wema kwa wale ambao wanafanya nini? Wanapenda Mungu. Kuna situation mingi Wakristo wanapitia ndani, wanaanza kusema ya kwamba Mungu ni kama amenisahau, nimefanyia kazi Mungu miaka mirefu, sasa Mungu kwa nini ananiachilia? Bible inasema all things works together for good. Saa ingine unaweza kufutwa kazi, uulize Mungu maswali, kumbe anajua this works together for good. Anajua baada ya miezi 5 hapo kwa hiyo kazi uta backslide, akuweke kando kidogo, atengeneze mlango mwingine akufix mahali. Unaanza kunungunika, unaanza kulalamika kama wana wa Israeli. Wakati tulikuwa Misri, tulikuwa tunakalia vyungu za nyama, tulikuwa tunakula mpaka tunashiba. Unaanza kulalamika, hujui kama Mungu katika hiyo darkness, katika hiyo wilderness, God is preparing a way. Sometimes it takes God's time to prepare a way. Lakini wewe unaona umeshafika mwisho, ati Mungu anipendi, kwa nini ameruhusu nipitie haya? Kumbe amekuweka hapo parking kwanza, akushughulikie, ili akishashughulika akuje sasa akuingize mahali alikuwa anataka kuweka. Biblia inasema Mungu hakuruhusu wana wa Israeli kama bado wako watu 70 waingie katika nchi ya, waanze kurithi nchi ya Canaan, kwa sababu alikuwa anataka wale watu walikuwa wanakaa Canaan, kikombe chao cha hukumu kijae, walikuwa wanafanya dhambi mbele za Mungu. So God was waiting for them, their cup, kikombe chao kijae, ili ya kwamba wana wa Israeli wakuja wafanye nini? Warithi hiyo shamba. Sometimes Mungu amekuweka kando kwanza, anangojea mtu fulani makosa yake kazini ijaye afukuzwe, ili wewe upate hiyo nafasi. Leo unaharakisha Mungu mbio, hutaki Mungu atulie. Bwana asifiwe sana. Anasema all things, haijasema some things. Kama unajua unapenda Mungu kabisa katika moyo wako, Bible inasema all things works together for good. Hata kama umeomba gari na Mungu hajakupea, anajua akikupatia hiyo gari labda inaweza kuua. Nataki ukufe kabla hujamaliza mwito wako. Bwana asifiwe sana. Unaona, you have overstayed in this place, nataka kwenda huko, na huko unataka kwenda, haujui nini inaendelea. Mungu ndiye anaona huko, anataka ile shida iko huko imalizike kwanza, ndiye akuweke kule sasa uingie kama umetulia. Bwana asifiwe sana. Naongea na yule mtu ambaye anaona ya kwamba amekaa mahali pamoja muda mrefu, ni kama Mungu ajibu maswali yake, ni kama mbingu imenyamaza. Nilisema sometimes hata mbingu ikinyamaza ni majibu. Ni wewe utafute Mungu, hii mbingu inajaribu kujibu nini? Naomba na mbingu imenyamaza, sometimes ni majibu fulani. You have to search out which kind of answers are these. Mbingu inasema nini? Si hata wewe kuna wakati mtoto wako anaweza kuuliza kitu na unyamaze, na ajijazie hapa, mama ni kama anajaribu kusema kitu fulani, hata kuuliza tena atajijazia mwenyewe kwa nini mzazi amenyamaza. Mnunulie kalamu apoteze tena, akuje kesho, ununue ingine apoteze. Akikuja kuomba tena utakuwa na nguvu ya kumjibu? Utanyamaza. Na hata wewe mwenyewe utajua huyu amejua kwa nini nimenyamaza. Sometimes Mungu kwa hivyo. Sometimes mbingu inanyamaza, ina expect ufanye kitu, find wisdom, kwa nini mbingu imeninyamazia? All things, haijasema some things, all things works together for good those who love God, those who are called according to his name. Bwana asifiwe sana. So you are the one to find out hiyo good yenye imesema good itatokea wapi.
Nimekaa muda mrefu bila kufanya jambo fulani, naomba Mungu hajajibu. All things works for good. Nimepoteza kazi, all things works for good. Nimepoteza pesa, all things works together for good. Nimetembea kwa mguu muda mrefu, all things works together for good. Ni Mungu anionyeshe hiyo for good ni nini sasa kwa hii status yangu. Hiyo for good sasa inajaribu kunielekeza wapi? Ni kwa nini hapo? Wana wa Israeli wamekaa miaka 40 kwa jangwa. All things work together for good. Bwana asifiwe sana. Wamefika mahali wamekosa maji, wameanza kulalamika, all things works together for good. Na Mungu ndiye aliwatoa huko. Haijasema some things. Kama mradi tunajua kwamba umeokoka na unapenda Mungu, kila kitu kinachokufanyikia ona Mungu hapo. Anza kuona Mungu hapo. Na ujue, muulize hapa nita behave namna gani katika hii situation. Maana umesema it works together for good. Unajua tunainua shida, tunainua kizazi ambacho watu wako mbio sana na wanataka kuona Mungu haraka, lakini hawataki ku undergo the process. They want to see God very fast, very quick. But they don't know sometimes process inavunja moyo. Inaonekana ni kana kwamba hauendi mahali, lakini in real sense you are moving. Inaonekana ni kana kwamba umekwama mahali pamoja, but in real sense you are going somewhere. Na kitu ambacho nafurahia Mungu ni kwamba haonyeshangi mtu mambo in details. Mungu akikupatia mwito wako in details utaboeka. Na hata utaachana na hiyo mwito. Kama Mungu angeita Musa amwambie kila kitu itafanyika kule, Musa angeenda hiyo kazi. Angesema, Bwana, hiyo kazi wewe tafuta mtu mwenye ako na capacity ya kufanya hiyo kazi. Ati mapigo 12 yote, ati Farao bado akatae, 11 akatae. Alafu bado niko hapo namwambia tuache wana wa Israeli waende. Na huyo hapana. Bwana asifiwe sana. Ati tutembee jangwani miaka 40. Na hiyo kazi mimi siwezi fanya. God does not show you in details. Wakati alikuokoa hakuonyesha utakaa kwa wokovu. Sometimes uombee prayer point moja miaka 3 haijibiwi, lakini bado uko tu pale. He did not tell you that. Alikwambia kuja huku nitakurahisishia maisha. Lakini katika hiyo kurahisishiwa kuna mitihani, kuna mambo ya kuvumilia. Lazima ukuwe na endurance, lazima ukuwe na uvumilivu. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise the name of the living God. Ukipata nafasi utasoma mpaka verse 34, mpaka verse 36 wewe mwenyewe ukiwa na nafasi. Taruka 37. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda. Now in all these things we are more than conquerors through him that loved us. Umesikia? We are more than conquerors through him that did what? Loved us. We are not conquering by our own selves. Hatushindi ati kwa sababu tuko na nguvu mingi ya kushinda. Tunashinda kwa sababu kuna force, kuna nguvu iko nyuma yetu inatusukuma kushinda. Na hiyo nguvu ni ya upendo wa Kristo Yesu. Upendo wa Mungu ndio inasababisha ushinde majaribu. Upendo wa Mungu ndio inasababisha upate nguvu ya kusimama mbele zake. Anasema na tunashinda, na si ati tunashinda tu, tunakuwa zaidi ya nini? Washindi. Mtu ambaye ni zaidi ya mshindi ni mtu ambaye ameshinda, ameshinda mara ya kwanza, akashinda, akashinda mpaka sasa yeye level yake si ati tena anajaribu kushinda, ni zaidi ya mshindi. So live a life as a conqueror, a more than a conqueror. Hii maisha kama mtu ambaye maisha yake ni maisha ya victory, victorious life. Ukiona jaribu likikuja unalichekelea kwanza, because hakuna jaribu ambalo Mungu anatengeneza kama linakuja kwako kama ndani yako hakuna suluhisho la hiyo jaribu. Kama jaribu linataka kuja, lazima Mungu a make sure kwamba inside you kuna nguvu ya kushinda hiyo jaribu. Ndani yako kuna suluhisho la hiyo jaribu linataka kutokelezea, ni wewe unakaa chini unaogopa. Inside you there is a solution. Hata shetani akijaribu kutengeneza mbinu fulani ya kukuangusha, Mungu ameshajua ndani yako, na wewe kuna mbinu Mungu ameweka ndani yako ya kuvunja ile mpango ya shetani. In advance iko ndani yako.
So Mungu anataka mkutane ili umanifest your level of authority, umanifest hapo life. Si ati tena uanze kupiga ma push ups ukikusanya nguvu. Tayari uwezo wa kushinda hilo jaribu uko ndani yako. Ni wewe ukutane naye on ground, kama Elijah aseme moto itoke mbinguni ikuje ikamate hiyo dhabihu. Bwana asifiwe sana. Ukiona jaribu usistuke, anza kulichekelea. Unajua Wakristo wengi wakiona jaribu huwa wanastuka. Na ukistuka unapatia shetani vitamin ya kukushambulia vizuri. Anajua kama stuka, sasa mimi ndio nimeshatawala. Lakini unachekelea unasema wewe kuja. Kuja tukabiliane. Because tayari kuna system imewekwa ndani yako ya kukabiliana na hiyo majaribu. Bwana asifiwe sana. Tumeshinda na sisi ni zaidi ya washindi kwa sababu ya upendo ulio ndani yetu wa Kristo Yesu. Lakini katika mambo hayo yote tunashinda na zaidi ya kushinda kwa aliyetupenda. 38 nasema, kwa maana nimekwisha kujua hakika ya kwamba wala mauti wala uzima wala malaika wala wenye mamlaka wala yaliyopo wala yatakayo kuwepo wala wenye uwezo, wala yaliyo juu wala yaliyo chini wala kiumbe kinginecho chochote hakitaweza kututenga na upendo wa Mungu ulio katika Kristo Yesu Bwana wetu. Umesikia hiyo mambo yote imehesabiwa. Bwana asifiwe sana. Hakuna chochote kinaweza kukutenga na upendo wa Kristo Yesu. Bwana asifiwe sana. Nothing can separate you. Ni wewe unaweza decide. Ni wewe unaweza decide ya kwamba hii upendo sitaki, na uanze kukaa katika njia nyingine. Nilisema hapa mara nyingine ya kwamba kuna vile unaweza anza kubehave mbele ya Mungu. Kupitia hiyo kubehave uanze kuonyesha Mungu ya kwamba I am not interested with you. Ya kwamba sijapendezwa tena na wewe na Mungu. Na wewe ukiacha Mungu, Mungu hana option nyingine. Bwana asifiwe sana. Lakini hapa imesema kwamba hata ukienda chini ya bahari upendo wa Mungu haiwezi ikakuwa limited ati isifike huko. Ilifikia Jona hata akiwa katika tumbo la samaki, hiyo upendo ikamtoa hapo. Bwana asifiwe sana. Wewe usijaribu kuingia kwa tumbo ya samaki, unasikia weli iko na acid kali katika tumbo yake, ya kwamba haitafuni mtu ndio imeze, inammeza hivyo mzima mzima. Lakini ukifika pale unaanza kuyeyushwa na ile acid, digestion system. Digestive system iko ndani ya tumbo yake, inaku consume mpaka unaishiwa mpaka mifupa yote. Lakini this man alikaa pale siku ngapi? Upendo wa Mungu kama umemsustain asiweze kumezwa na samaki. Praise the name of the Lord. Na samaki akamtapika akiwa mzima mzima. Hakuwa injured mali. Alikuwa anapumua aje? The love of God sustain him in the belly of a whale. Praise the name of the living God. So anasema ati wale yaliyo juu wale yaliyo chini, hakuna kitu kinaweza kutenganisha na upendo wa Mungu. The love of God is very deep. Upendo wa Mungu uko juu sana mpendo, uko juu sana. Ni wewe uanze kujua kwamba Mungu anakupenda na kuna mambo hawezi akaruhusu akakufanyikia. Kuna vitu hawezi akaruhusu zikakaribia. Kuna maisha hawezi akaruhusu ukaishi. And the moment unaanza kuamini kuna vitu unaanza kuovercome. Ukianza kuona upendo wa Mungu vile Bible inasema, kuna vitu unaanza kuovercome saa hiyo hiyo. Kuna zile shida zilikuwa zimekalia, zinaanza kuyeyuka, maana kuna knowledge umepata concerning the love of God. Hiyo knowledge haukuwa nayo. Upendo una manifest wakati unaielewa ya kwamba ina work kwako. Ndio Paulo anawaambia muweze kufahamu, aliwaambia muweze kufahamu upendo wa Mungu jinsi ulivyo mwingi. Ufahamu. You come into knowledge. The agape love, upendo wa Mungu kwako ni gani? Bwana asifiwe sana. Unaamini hata ukitembea kwa barabara, mimi kulingana vile Mungu ananipenda, hawezi kubali nikapate aibu. Ukipanda gari unaamini kulingana vile Mungu ananipenda, hii gari haiwezi anguka. Kwa sababu kama niko hapa, Mungu tayari ako hapa. Bwana asifiwe sana. Hata ukiwa katikati ya watu wa homa, umekaa kwa gari, huyu anakohoa huku, huyu anakohoa huku. Si tunaanza kununua mask, unasema sasa hao wataniambukiza. Kulingana vile Mungu ananipenda, Hakuna homa inaweza ingia kwa mwili yangu. Bwana asifiwe sana. Hiyo imani ilienda wapi? Bwana asifiwe sana. Shadrach, Meshach na Abednego walijua upendo wa Mungu kwao. Wakasema tunajua Mungu atakuja. Hata kabla walisema hatakuja, walisema kwanza tunajua Mungu atakuja. Kulingana na upendo wake vile ni mwingi kwa wale watu wanamuishia, Mungu lazima atakuja hapa. Na alikuja ama hakuja? Yehova mwenyewe alikuja na mbingu. Akasababisha makali ya moto isiguze hata hawa jamaa. Wewe ukiwa kamoto kidogo unaanza kutetemeka, sasa Mungu umeniacha. Hao walitupwa kwa tanuru la moto lenye limeongezewa makali mara saa. Waliona kifo na macho hivi, na hata wale wenye walitupa walipotelea kwa mlango wa juu walienda wapi? Moto iliwaramba. Lakini wao wenyewe walikaa katika moto hivi kama ndugu zao. Mfalme akaangalia akasema, naona mtu kama Mungu, mwana wa Mungu katika moto. Na watu si tumeweka watatu. Hebu kuja mnisaidie kuangalia. Naona ni watu wanne. Bwana asifiwe sana. Because of the love of God. Anasema hakuna kina kinaweza kukutenganisha. Hata ukiwa gerezani umefungwa, unakula maharagwe huko, upendo wa Mungu haujazuilika kufika hapo. Ni wewe uanze kuamini Mungu ananipenda na uanze confess, najua Mungu ananipenda. Ukiamka asubuhi, najua Mungu ananipenda na upendo wake kwangu ni mwingi sana. Ezi akakubali nikajikwaa, hiyo upendo itaanza kumanifest. Something that you don't confess cannot work for you. Something that you don't believe cannot work for you. Kama unaona Mungu hakupendi mpendwa, utaendelea kuishi maisha ni kana kwamba Mungu alikufa, ni kana kwamba Mungu hakupendi. Wakiangalia mtu akufukuza mahali, wewe ndio wa kwanza kufukuza. Maana wewe unaona kwamba Mungu kweli hanipendi. Anza kuangalia wale watu wanasemanga Mungu hawapendi. Ukiangalia lifestyle yao unaona ni kweli Mungu hawapendi. Lakini siku wataanza kukiri, mimi najua Mungu ananipenda. Waanze kukiri. Waanze kukiri, waanze kukiri. Mimi najua Mungu ananipenda. Utaona maisha yao yakianza kubadilika. Bwana asifiwe sana. Utaanza kuona maisha yao yakibadilika, maana upendo wa Mungu unaingia mahali umekaribishwa. Unaingia mahali umealikwa. Hauingii mahali popote. Bwana anasema ya kwamba Yesu alikufa msalabani ili yeyote atakayemwamini, sio mtu yoyote. Bwana asifiwe sana. For God so loved the world that whosoever shall believe. Whosoever, haikusema ati aliupenda ulimwengu ati watu wote waokolewe free of charge. Alisema yeyote atakayemwamini. So upendo unaenda mahali unafanya nini? Anza kuamini siku ya leo Mungu anakupenda. Kuna imani unaweza amini Mungu anakupenda hata kama ulikuwa unapanga ya kwamba utaenda nyumbani na gari ya hii za public, unaenda na ndege. Kwa sababu umeongeza kiwango chako cha imani kwa upendo wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Umeongezea imani yako, kiwango chako cha imani kwa upendo wa Mungu. Upendo wa Mungu unaweza sukuma watu wakose usingizi wa kushughulikia wewe. The love of God inaweza sukuma watu wakose usingizi wakikushughulikia wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio maana the book of Isaiah 1:18 Bible inasema kwamba come and let us reason together. Kwa maana upendo wake Mungu hakuwa tayari kumhukumu mwanadamu. God is not ready to judge anyone. God is not ready to discipline anyone. Mungu, yani kuzimu mpendo haikuumbiwa wanadamu. Nisikia wajinga wengine wakisema ati kama Mungu anakupenda mbona aliumba heli watu waende. Kuzimu iliumbiwa shetani na malaika wake. Bwana asifiwe sana. Lakini mwanadamu mwenyewe ndiye anaamua kwenda huko. Akikataa kukubaliana na ripoti ya upendo wa Mungu, sasa inabidi yeye mwenyewe ajipeleke huko. Anasema come and let us reason together. Anasema come now and let us reason together. Unasikia huyo nana anasema atukuje mreason pamoja? Ni the master of the universe. Ati Mungu mwenye amefanya mbingu na nchi ndiye anasema atukuje tusemezane. Ukae hapo na yeye akae hapo, umwambie unataka aje. Umwambie.
Kwa hiyo status yenye uko, unaona kunaweza kuwa namna gani? And that was the same thing that happened katika the land of Eden wakati alienda kutembelea Adam so that they can reason together. Wakati Adam ameingia kwa dhambi, ile mambo ambayo hata kama alishuka mpaka standard ya mwanadamu, Adam hakujua ya kwamba huyu Mungu amekuja na nia gani, akaanza kuanza blame game. At come now, let us reason together, say the Lord, though your sins be as scarlet, they shall be as white as snow. Unasikia? Na anakwambia hata kama dhambi zako ni nyekundu kama damu, zitakuwa nyeupe kama theluji. Anajua umefanya anajua wewe haujasimama vizuri mbele zake, lakini hataki uanze kujitetea na watu wengine ati sijui ni nani alifanya. Anataka ureason together na yeye, umwambie Bwana, najua nilifanya, lakini nahitaji unipatie second chance, unirehemu, unisamee. God is ready to do that. God was ready. Mungu alikuwa tayari hata kuambia Adamu ya kwamba Adamu akitubu angemrejesha katika hilo shamba, angempatia another chance. Lakini kwa sababu mwanadamu huwa akosi kitu cha kujitetea nacho. Unajua kuna watu huwa hawakosi kitu cha kujidefend nacho. Kimwambia wewe unaongeanga vibaya, sasa mimi naongeanga tu hivyo, niliumbwa hivyo. Uliumbwa hivyo na nani? Mungu anaongeanga hivyo? Bwana asifiwe sana. Uliumbwa hivyo Mungu mwenye anasema alikuumba kwa mfano wako, kweli anaongeanga hivyo vile wewe umeongea? Unasema uliumbwa hivyo na umeokoka. Ati nikasirika mimi naongeanga hivyo. Kweli Mungu akasirika huwa anaongea hivyo? Bwana asifiwe sana. Why can't you just admit that I am wrong? God have mercy on me. Bwana nisamee makosa yangu. Mbona uwezi usikubali tu makosa yako na urudi chini? Mwambie Bwana nisamee, nimefanya dhambi. Praise the name of the Lord. Huyu ni Mungu anashuka standard ya mwanadamu, anasema ukuje tufanye nini? Mpendwa, huwa anasoma mstari huu na unanifanya kunyenyekea sana. Kama Mungu mwenye alifanya mbingu na nchi anaweza kuita akwambie mkae meza moja, muanze kusemezana, kwa nini ulifanya hivyo? Kwa nini ulifanya usherati? Kwa nini ulifanya usherati? Kwa nini ulitusi mke wako? Kwa nini ulijibu mume wako vile vibaya hivyo? Mungu anakuita. Hataki kumwambia ati unaona na yeye vile alinipeleka. Sema hiyo kitu inakuwa kwa ulimi wangu, naomba uiondoe. Sio kusema hata yeye ameniingia vibaya. Unaona hata yeye vile ameniingia. Eh? Bwana asifiwe sana. Hata yeye ndiye amesababisha. Anataka msemezane, aone kama unaweza nyenyekea akupatie another chance. Uendelee kuishi maisha mazuri. Lakini wewe sasa unapeana, unajitetea na watu wengine. Kama kuna kitu ambacho Mungu hapendi ni mtu wa kujitetea na watu wengine. Wakati shida imepatikana, wewe unatafuta kitu cha kuegemea kujitetea nacho. Mungu anataka mtu asimame kivyake, ajue udhaifu yake mahali iko, akiri mbele zake, najua udhaifu yangu nimesababisha nikafanya hivi, Bwana nisamehe. Hiyo peke yake, hiyo peke yake. Ndiye amesema hata kama dhambi zako zitakuwa nyekundu, mimi nitasafisha. Niko na uwezo wa kusafisha. Wacha kublame watu wengine, mimi niko na uwezo wa kusafisha na nikurejeshe. Praise the name of the Lord. Na amesema, nitasoma nikirukaruka kwa sababu ya wakati. Verse 19 imesema, if you willing and obedient you shall eat the good of the land. Kama mkikubali na kutii. Kukubali tu na kutii, kukubali tu ya kwamba mimi nili wrong, nilikosea ndugu yangu, na utii neno la Mungu, utii kile atakufanya, itasababisha uruke pande ile ya kukula mema ya nchi. Lakini ukiendelea kukaa hapa kusema sijui ni nani, sijui nini, sijui nini, wewe sasa unakufia hapo, unaishia hapo. Bwana asifiwe sana. Na verse 20 anasema, but if you refuse and rebel, you shall be devoured with the sword, for the mouth of the Lord has spoken. Unaona opposite ya kukubali na kutii vile inafanya. Bwana asifiwe sana. When God visited Cain, Akamwambia ati kwanza Mungu alionya Kaini akamwambia, naona damu ya ndugu yako, naona dhambi inaning'inia kwa mlango ya Kaini. Hakurudi nyuma aanze kufikiria huyu Mungu anajaribu kusema nini, kwa sababu alijua ile kitu ilikuwa ndani ya moyo wake, alikuwa anataka kuua ndugu yake, na mpaka proceed mpaka akaua ndugu yake Abel. Na Mungu akamuuliza, ndugu yako Abel ako wapi? Mungu akashuka chini, yani level yake, akashuka level yake waweze kureason together. Anajua ameua ndugu yake, lakini hakumwambia najua umeua ndugu yako. Alimuuliza, where is your brother Abel? Kaini alijibu na wrath, alijibu na hasira, akamwambia Mungu, am I my brother's keeper? Unaona majibu kama hayo yenye unaweza jibu Mungu. Mungu ameshuka chini, mreason together, alafu unamjibu majibu ya ujinga. Bwana asifiwe sana. Mungu hakuwa anataka kuhukumu Kain. Mungu alikuwa na uwezo, kwa sababu anasema damu ya ndugu yako Abeli inalia, inalilia hapo katika ardhi. Mungu alikuwa na uwezo wa kusamehe Kain na afufue Abel aendelee kuishi. Lakini wakati Kain alijibu Mungu vile anataka, Mungu akaachilia hukumu juu yake. Bwana asifiwe sana. Ndio tunasema always mercy inatembea na judgment. Na the blood of Abel ilikuwa inalia kwa sababu ya judgment. Eh? Ilikuwa inalia kwa sababu ya hukumu juu ya ndugu yake Abel, juu ya ndugu yake Kain. Praise the name of the Lord. Ilikuwa inalia juu ya judgment and justice, afanyiwe haki damu ya ndugu yake Abel. Ilikuwa inalia juu ya justice and judgment. Lakini the New Testament, the Bible sema the blood of Jesus Christ that speaketh better things. The blood speaks, brethren. Damu inasema, damu inanena. Damu huwa inanena. Damu iko na sauti na inanena kwa ulimwengu wa roho. Nasema sasa damu ya Yesu Kristo nayo inanena, ina speak better things, inasema mercy na forgiveness. Praise the name of the Lord. Sasa Mungu anauliza Kain, where is your brother? Zaidi ya kusema Mungu haki, najutia dhambi zangu, nimeua ndugu yangu. Jamaa sijui alikuwa ameumbwa na mchanga gani. Ajibu Mungu, am I my brother's keeper? Na kuna Wakristo tu kama hao. Kimuuliza unatembeleanga ndugu fulani siku hizi hakujanga kanisani? Ah, huyo wachana na yeye. Siku ameshajibu. Sasa anajua mlango ya kanisa mahali iko. Wewe unajibu tu kama Kain. Bwana asifiwe sana. Mungu amekuentrust watu. Ambia jirani yako, Mungu amekuentrust watu. Mungu amekuaminia watu katika huduma. Lakini wewe kulingana vile una behave, unataka kubehave kama Kain. Sometimes unaweza kuwa unaomba prayer point inakuwa in your spirit. Pray for your sister. Ombea ndugu fulani, ombea dada fulani. Lakini wewe una assume sema huyo sasa na mdomo atajiombea tu mwenyewe huko. Yeye anajuanga atakuomba kuniliko. Ni Mungu anakuentrust the life of that lady. Mungu anakuentrust Ukristo huyu ndugu, anaona kuna mahali anaenda ku backslide. Umkumbuke at least kwa maombi. Inaweza ikamstua mahali yako, aamke. Come back to his senses, kwani kwa wapi? Hiyo kaombi unafanya usikadharau. Kanaweza kakamstua kama alikuwa amechukua njia ya kuelekea mahali kwa klabu, astuke. Ama alikuwa anaenda lodging, astuke anasema na nimeokoka. Hiyo maombi tu ungefanya hapo hivyo. Arudi aseme aombe msamaha. Lakini unasema am I my brother's keeper? So Kain akaacha mpaka ikaproceed, Mungu akaachilia la. May the Lord have mercy on us, brethren. Wakati Mungu anakuja kila mara huwa anakuja kwa sababu ya upendo wake, anakuja ili ya kwamba mtengeneze mambo yaliyoharibika. Lakini kwanza tena anaangalia, are you willing? Ndiyo amesema if you are willing and obedient. Are you willing kuclear hiyo mess yenye umeifanya kwa njia mzuri, ama unataka ijipande ikuwe kitu mbaya? When Samuel visited Saul, wakati Saul alikuwa ametoa sadaka kinyume na sheria ya Mungu, Samuel alienda Na Mungu alikuwa amemwamrisha Sauli auwe watu wote na vitu vyote ambavyo watapata huko waharibu. Na Saulo kwa sababu yeye alijipenda, mfalme Saulo akachukua ng'ombe wanono wanono akaficha huko nyuma na kondoo. Na tena akaenda kutoa sadaka kinyume na sheria. Mfalme hakuwa anaruhusiwa kutoa dhabihu, kuteketeza dhabihu. Sasa Samuel anatoa tu dhabihu na Samuel naye anaingia. Samuel anakuja na tena yako na vitu viwili kwa mko. Ile yenye huyu jamaa anataka ndio itaachiliwa. So ile kitu wewe unatakanga ndio Mungu anaachilianga tu. Ile wewe unataka ndio Mungu anaachilia tafadhali. Si ati Mungu anaachilia vile anapenda, vile wewe unataka. As you wish, ata release. Samuel anauliza, kwa nini unatoa sadaka na wewe sio kuhani? Anasikia kondoo analia huko nyuma. Anauliza mfalme, na ni sauti gani nasikia huko nyuma ya kondoo wakililia huko? Sauli anasema ati sijui ni wazee walisema ati tubebe dhabihu nyingine tutakuja kutolea Mungu. Kauliza Mungu amekosa dhabihu mpaka muende mtoe vitu zenye alikataa muharibu, mnakuja kubeba hapo. Kamwambia sasa ufalme wako, sikiliza, ufalme wako umeishia hapa. The man was not ready to repent. Kama angerepent Mungu angefanya nini? Angemsamehe mara hiyo, aendelee kutawala. Lakini hapo hapo ndio ufalme wa Sauli ulifikia mwisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hapo ndio tumesema ya kwamba Daudi alikuwa very much wise. Alikuwa mwerevu sana wakati ndio maana Mungu anamuita the man after my own heart. Alikuwa mtu wa kuvunjika. Mpendwa, upendo wa Mungu huwezi ukawa kwa watu ambao wako na mioyo migumu. Mtu ambaye hana second thought. Akishaamua nimesema uondoke, hawezi akarudi chini akafikiria kweli hii uamuzi yangu itazaa nini. Yeye ni kuamua tu akiendanga. Upendo wa Mungu ulifikia Samson hata kama alikuwa ameshatenda dhambi. Samson alikuwa ameshakuwa msherati. Ni mtu Mungu alimwaminia nchi mzima ya Israeli. Na akajichanganya na wanawake wa kigeni. Na ikasababisha nywele yake ikanyolewa mahali nguvu zake zilikuwa. Lakini katika hiyo usherati yote, Bible inasema Samsoni nywele yake tena ilifanya nini? Unaona upendo wa Mungu vile ulivyo. Katika hiyo kujichanganya kwote, tena Mungu aliruhusu nywele yake imee. How loving is this God? Bwana asifiwe sana. Mtu amejichanganya, amekuwa msherati, analala na huyu, kesha analala na huyu tena katika zile nchi ambazo Mungu hakuwa ameruhusu aende waoe huko. Lakini Mungu haku regret. Ilibidi tu tena asababishe nywele yake imee. Na dakika ya mwisho kabisa kuonyesha Samson was strong but was foolish. Akatumia hizo Mungu akasababisha nywele imee. Na Samson tena akaita tu Mungu katika hiyo tabia ya usherati, katika hiyo dhambi. Mungu akakuja akamwambia nipatie nguvu mara ya mwisho. Mungu alikuja. Kama hizo nguvu angezitumia vizuri, Samsoni angeishia hapo. Bwana asifiwe sana. Samsoni angeishia hapo hata kama alikuwa kipofu. Kama zile nguvu alipewa na Mungu angezitumia vizuri, angeishia hapo. Praise the name of the Lord. May the Lord help us and give us wisdom to know how we are supposed to behave in his presence. Many times tunajikuta katika dhambi, katika makosa, katika mashida, na wakati Mungu anauliza swali, ile design tunajibu nayo, tunajibu ni kama sisi ndio tuko right. Bwana asifiwe sana. Ni kama sisi ndio tumesimama at the right, tuko right kabisa katika hiyo makosa yetu. Tunajitetea kweli, tunapeana points ambazo zinaonekana kabisa, facts zinaonekana ya kwamba hatuna makosa, lakini in real sense Mungu akituangalia anaona makosa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hallelujah. May the Lord help us. Na hatunatafuta mpango wa kando ati juu mmekosana na mama. Ati sasa yeye kama hataki kufanya, sasa nitafanya namna gani? Na unajitetea hivyo. Na hiyo ni dhambi. Tengeneza maneno na mama. Bwana Yesu asifiwe sana. Wacha kujitetea na mama ati sasa alihama kwa kitanda, nifanye namna gani? Tengeneza maneno. Praise the name of the living God. Unapasua thermos, unapasua thermos chini pa.
Sasa kama yamenikasirisha nifanye aje? Hiyo ndio njia ya kusuluhisha. That is not a way to solve. You cannot, two wrongs cannot solve. Bwana asifiwe sana. Kila mtu akisema aanze kujidefend na makosa yake, hakuna mwenye haki atapatikana hapa duniani. Mungu akikuja atakosa kanisa. Bwana asifiwe sana. Yesu akirudi atakosa mtu akwenda na yeye. Kwa maana hii maisha kila mtu kuna kitu anawekewa. Kuna mtego shetani anamwekea ili ya kwamba amuasi Mungu. And if you don't understand that, utajikuta umeenda mbali sana kwa kuasi Mungu. Kwa sababu wewe unaasi Mungu kwa sababu kuna Paulo anasema kuna mwiba ambao ulikuwa umewekwa katika mwili wake. Lakini katika hiyo mwiba, katika hiyo maumivu yote, alikuwa anatumikia Mungu. Hakukaa chini hata apumzike ati sasa kuna mwiba. Hii mwiba alikuwa anaenda kwa Mungu. Anamwambia Mungu, ning'oe hii mwiba. Mungu anamwambia grace is sufficient. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajua hii mwiba ndio inasukuma Paulo kufanya ka. Niking'oa anaweza relax. Kuna mwiba ingine Mungu anaweza weka kwako. Itakuwa inakuika ni kwenda kuomba. Isipouma sana uombi unasahau Mungu. Lakini Mungu anajua nikigusa hapa lazima katalia machozi, katakuja akilia. Akikuacha kidogo unajenga kiburi, unasema mimi hata hiyo maombi yenu nyinyi muende muombe huko. Jaona ikisaidia. Lakini akigusa hivi unakumbuka Mungu, unakuja kama umepiga magoti. Praise the name of the Lord. Nataka usimame kwa miguu yako mpendwa. Unajua mahali ulikosana.